Mpendwa mtazamaji wa Hallel TV, ninapenda kukaribisha sana katika kipindi cha Vijana na Mahusiano. Kipindi hiki ni kizuri sana kwa ajili ya vijana, na pia napenda kukaribisha kuendelea kuangalia vipindi hivi katika TV yetu pendwa ya Hallel TV, na itakuwa ni baraka kubwa unaposhiriki pamoja nasi katika kukiangalia kipindi hiki. Siku ya leo tunajifunza juu ya habari ya vijana na mahusiano, na tukumbuke na kurejea kuwa kijana ni mtu anayeanza miaka 13 kwenda mpaka miaka 45. Katika umri huu wa ujana tunaona mambo mengi ambayo yanaweza kumkabili kijana. Mojawapo ni mahusiano yeye pamoja na Mungu, lakini pia mahusiano yeye pamoja na wanadamu. Lakini mahusiano ambayo nataka kuzungumza siku ya leo hapa ni mahusiano juu ya habari ya kijana wa kiume na kijana wa kike. Haya ambayo vijana wengi wanaingia kwayo na kuhakikisha kwamba wanaingia katika mahusiano hayo. Sasa katika mahusiano hayo, Mungu anatutaka tuwepo katika mahusiano hayo kwa sababu ametupa nafasi ya kushiriki katika mazingira ya aina tofauti tofauti, na hasa kwa sababu ya hisia ambazo Mungu wa mbingu na nchi ameweka ndani yetu. Haijalishi kama wewe ni Mkristo au wewe ni sio Mkristo. Kama kijana unakabiliwa na nguvu hizi za hisia za mahusiano aina mbalimbali. Katika umri wako kama kijana, ni vema kutosukumwa sana kwa hisia hizi na kuhakikisha kwamba unapoteza malengo ya ujana wako, kwa sababu Mungu anataka kukutumia. Tukumbuke ule mstari ambao tuliusoma katika Biblia unaozungumza kwamba vijana mnazo nguvu tena mmemshinda mwovu. Sasa kama vijana mnazo nguvu tena mmemshinda mwovu, maana yake kuna nguvu ambayo inatumika katika kufanya maamuzi. Labda ningesema nguvu ya maamuzi. Na nguvu ya maamuzi ni zaidi ya nguvu ya hisia zinazoweza kumsukuma kijana kuhakikisha kwamba kijana anaingia kwenye mahusiano yasiyo sawa. Ukumbuke kuwa unapoingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi unapoteza mwelekeo. Vijana wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu wameingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Na mimi leo nataka nikuelekeze kwenye mazingira ya kuwa na mahusiano yaliyo sahihi. Usianzishe mahusiano kama bado hujafikia umri wa kuoa au kuolewa. Wapo vijana wengi sana wanaanzisha mahusiano. Ndio maana unakuta vijana wa kiume wengi ama amezalisha watoto, ana watoto. Nikutana mtoto mmoja au na kijana mmoja kule Mbeya ambaye hajaoa lakini ana watoto wanne tayari. Vijana kujilinda, na hiyo ni kitu muhimu sana kwa vijana kuhakikisha wanajilinda. Kujilinda maana yake nini? Kujilinda ni kuhakikisha ya kwamba unajitunza kwa kutumia nguvu ya maamuzi, kuhakikisha kwamba unajitunza, uingii kwenye jambo ambalo litaleta athari kwenye maisha yako. Wapo wengine wamelazimishwa na mazingira wanayotoka. Mfano, vijana wengi wanaoenda katika vyuo mbalimbali, kwa sababu anapokuwa kwenye chuo anajifeel kwamba yuko lonely au yuko mpweke, kwa hiyo anaamua kuingia kwenye mahusiano na binti au kuingia kwenye mahusiano na kijana mwingine, na kwa sababu hiyo anajikuta tayari wameingia kwenye nguvu za uzazi. Na wengine wanasema tutamkemea shetani tunapokuwa wawili. Nataka nikutoe kwenye jambo hilo. Ukisema hivi utakuwa unakosea, kwa sababu kitakacho kuongoza pale sio Mungu tena. Kitakacho kuongoza pale ni hisia zako zitakuongoza, na kwa sababu hiyo utaingia kwenye tatizo ambalo hata wewe hukulifikiria. Na nataka nikwambie, ukiingia tayari kwenye mahusiano kwa namna hiyo, kitu kitakachotokea ni kwamba kwenye saikolojia yako utaathirika. Utaathirika na mwisho wa siku utajikuta ya kwamba unasononeka. Biblia inasema mkumbuke muumba wako katika kitabu cha Mhubiri. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina furaha katika maisha yangu. Na mimi ningetamani uwe na furaha katika maisha yako. Na kuwa na furaha ni pale unapoweza kutumia nguvu ya maamuzi, uwe mwaminifu.
Wewe kama kijana uwe mwaminifu, na uaminifu utakusababisha uwe mtu bora. Kwa sababu gani? Mungu anakuandaa wewe kuwa kiongozi, kuwa kiongozi wa familia yako, lakini kuwa kiongozi wa jamii yako, kuwa kiongozi wa watu unaoishi nao. Nilikwambia kule huko mwanzo ya kwamba utaweza kuwa kiongozi wa kidini, kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa jamii na kadhalika. Sasa wewe kama kijana, Mungu anakuandaa uwe kiongozi. Na kama Mungu anakuandaa uwe kiongozi, basi hakikisha ya kwamba uingii kwenye mahusiano kwa ushawishi wa namna yoyote. Unapoingia kwenye mahusiano kwa sababu unakuwa na ushawishi wa namna yoyote ile, utaharibu maisha yako. Na nimesema moja ya mahusiano ambayo yanaweza kuharibia unapoingia kwenye mahusiano yale ya kingono, hayo ni mahusiano mabaya kwa sababu ni ndani ya mwili wako. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya ugumu wa maisha. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha unaweza kusababisha ukaingia kwenye mahusiano mabaya. Kwa kuwa wewe unafikiri kwamba kwa kuwa nina maisha magumu, basi nikiingia kwenye mahusiano, labda binti anaingia kwenye mahusiano kwa sababu na baba mtu mzima au na kijana ambaye hatampa mwelekeo ulio sahihi, kwa sababu ya yeye binti huyu ana maisha magumu. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu hiyo. Ingia kwenye mahusiano kwa sababu umepevuka, unajua nini kilicho kibaya na nini kilicho kizuri. Na Mungu ndipo atakapokwenda kukubariki. Mungu ndipo atakapokwenda kukubariki na kukutakia mema unapoishi katika maisha yako. Je, ni wakati gani ambapo unafanya maamuzi yaliyo sahihi? Ni wakati ule ambapo utamtumaini Mungu katika maisha yako. Ukimtumaini Mungu utakuwa una uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi siku ya leo nakutakia mema, nakutakia baraka, hasa wakati huu ambapo unapoendelea kusikiliza vipindi vya vijana hivi ambavyo vinarushwa na TV yetu pendwa ya Hallel TV. Na Mungu akakubariki ninapokuletea kipindi kingine kizuri zaidi ambacho kitakugusa sasa maisha yako moja kwa moja katika siku hizi za ujana wako. Amen.